Poa.
Mbona kinyonge sana?
Inauma. Inauma, inaumiza. Nilitarajia tunaweza tukashinda leo, lakini inauma kwa sababu sijui naongea nini. Kwa maana nimetoka nyumbani najigamba sana. Mtaani kote naulizwa tunashinda leo, najibu ndio. Umeona, sasa ndio yangu nitaipeleka wapi?
Kipi kilikuwa kinakupa nguvu ya kusema leo mnashinda?
Ni kwa sababu ya usajili ambao at least tumefanya msimu huu kidogo, tulikuwa tunafanya usajili ambao una mashiko kidogo, lakini nashangaa yani tumezidi kuwa wateja. Nilitarajia mechi iliyopita tumefungwa moja, hii tunaweza tukajitahidi hata draw hata tushinde, lakini bado tumeshindwa, yani tumeshindwa kuzuia, tumeshindwa kufanya chochote. Ni kitu ambacho mimi binafsi kinaniumiza. Mara kibao nalia kwa sababu ya Simba. Kwa nini niendelee kulia kwa sababu ya timu yangu Simba?
Unadhani sabu za mwalimu zimeharibu mechi ya leo?
Ya sababu ya Kibu Denis mimi binafsi imeniumiza. Sababu ya Kibu Denis, mechi iliyopita kocha atakiwa ajifunze. Katoka Kibu Denis tumefungwa. Mechi katoka Kibu Denis tunafungwa. Umeona? Kibu Denis hataki kutoka, anawapa pressure kubwa. Yaani Kibu Denis anatakiwa endelee kubaki katika nafasi yake. Umeona? Lakini tumemtoa Kibu, tumefungwa. Na tunaendelea kufungwa. Kwa nini? Nauma. Mimi binafsi naumia sana, yaani naumia.
Sema yote, sema yote.
Unahisi Yanga leo walikuwa bora sana kuzidi nyinyi au ni sabu tu za mwalimu?
Sababu kwa sababu tukisema Yanga alikuwa bora sana, ni bora ndio, lakini kuna sehemu Yanga mwanzo tuliwashika kabisa, tumekosa magoli. Quality ya Ateba leo niliona kama kidogo imeshuka sababu yeye na kipa anataka kumpunguza Diarra. Diarra sio kupunguzwa. Diarra hafai kupunguzwa. Diarra ni kipa mzuri, unampunguzaje? Piga ukifika golini unataka kumpunguza. We Messi. Umeona? Kwa nini unakosa? Yaani ile sasa ile ndio kwa goli, ilikuwa draw hii mechi.
Unahisi mabeki wa Yanga walimkaba sana Ateba kutokana na maneno yake kabla ya mechi?
Na Ibrahim Bacca aliambiwa Ateba asipite.
Eh?
Ibrahim Bacca ndo kaambiwa kabisa Ateba asicheze.
Kumbe unajua.
Umeona? Lakini kwa quality ya Ateba kaonyesha anacheza nini. Lakini alichoniboa mimi, kwa nini utake kumpunguza Diarra? Diarra sio kumpunguza, Diarra ni kipa mzuri. Unampiga chenga kipa anatumia mikono, unatumia miguu.
Mechi ya nne mfululizo mnapoteza mbele ya mtani wenu. Unadhani hii inaafifisha utani wenu?
Utani unaenda kufa. Utani unaenda kufa.
Eh? Utani?
Babu, utani unaenda kufa.
Kwa nini?
Sababu sisi tumekuwa wateja. Tumekuwa wateja, mechi ya 4 mfululizo tunafungwa. Yanga anaenda kuwa mpinzani wa nani? Mpinzani wake sisi. Anaenda kuwa mpinzani wa nani? Mara 4 mfululizo tumekuwa wateja sasa. Mara 5 tutafungwa tena, mara 6 ukifungwa, yeye atakuwa Yanga anaenda kucheza na nani asishinde?
Kikosi cha Simba ni kama kipya kwa asilimia kubwa, lakini mmepata muunganiko ndani ya muda mfupi. Hauoni kwamba bado mnatakiwa kukipa muda kikosi chenu, bado mnatengeneza timu?
Mchezaji mzuri automatical anaendana na mfumo wa kocha anachokizungumza. Umeona? Mchezaji mzuri anaingia moja kwa moja kwenye kikosi na kikosi anafanya kinakuwa bora. Kwa sababu mimi naamini mpira kwa mchezaji ambaye anajua mpira anaenda kuwa bora kwa muda mfupi sana. Kwa nini tumeshindwa kuwa bora na tumesajili wachezaji wazuri? Basi kunakuwa na gap ambao tunaona kabisa kuna wachezaji ambao wakitoka hatuna mtu wa kufanyaje wa kureplace. Kama katoka Abdulrazak Hamza, nani unamuweka pale? Kaingia yule jamaa kapiga nyuma kidogo, tutaka tufungwe pale. Ingekuwa quality ya Musonda iko juu zaidi, goli. Umeona? Haya, tunamtoa Kibu Denis, tunamuingiza Kijili. Which kwa nini tunafanya hivyo? Umeona? Haya, katoka kutoka tu Kibu Denis, wakasema amemtoa Kibu, kamuingiza Chama. Sababu amejua ya Okose atasogea mbele, hakuna mtu wa kumzuia. Umeona? Atasogea mbele lakini ya Okose kwa hapandi kwa sababu Kibu Denis anapeleka mashambulizi kwa kasi. Umeona? Haya. Leo hii tunaenda tukipita mtaani tunasema Yanga ni na quality, Yanga bora. Ni kweli. Yanga ni bora, kila sehemu ana deserve kufanya hicho. Umeona quality ya Clatous Chota Chama ameenda kuonyesha kwamba yeye ni nani. Umeona nini anakifanya, ni kitu gani anakitengeneza. Umeona Clatous Chota Chama faulu yake ameenda kuzaa goli. Ingekuwa sio Chama kuingia. Umeona? Kwa hiyo Gamondi amejaribu kuangalia gepu gani nilitumia kutoka Kibu Denis tukamuingiza Chama goli. Na mimi nilizungumza hapa, nimekaa na wenzangu pale, naambia katoka Kibu wanamuingiza Chama tunafungwa. Na ni kweli.
Kuna tofauti ya mchezo mmoja na mpinzani wako. Endapo atashinda kiporo chake atakuwa na gap la pointi 5. Unahisi mbio za ubingwa zimeisha kwenu?
Nakwambiaje? Tunza hii. Ubingwa ni wa Yanga.
Eh?
Ubingwa ni wa Yanga.
Lakini ndio kwanza mechi ya 5 tu.
Mimi ndo nakwambia ubingwa ni wa Yanga. Ubingwa wetu ulikuwa uwepo leo, tungemfunga mtani kuisha. Lakini tayari hapa tayari tushapoteza. Tayari tumeshatoa ile confidence ya kusema Yanga tutamfunga mechi inayofuata. Tunaenda kumfungia wapi? Na maana ataenda kujipanga asiweze kudondosha pointi. Umeona? Haya, leo hii tunasema tunaenda kutengeneza Kikosi tunaenda kujiunda tena upya, tumfunge Yanga kwa mara ya pili. Ni uongo, ni uongo. Wachezaji ni wale wale, wachezaji ni quality ni wale wale wa Yanga na wachezaji wa Simba ni wale wale. Tunaenda kuvua dirisha dogo, tunaenda kumchukua nani? Tunaenda kumtoa nani?
Mpanzu ataongezeka.
Mpanzu hawezi kuleta chachu kubwa kusema yeye ndo peke yake ataweza kutengeneza. Tuna Mavambo pale, tuna nani, tuna Ahoua. Mbona tuna wachezaji wazuri, lakini bado kuna quality Yanga wanayo, yani unaenda kuiona kabisa. Ya sijui nisemeje. Na
Tunashukuru sana, pole sana.
asante sana, asante sana.
Tayari. Mtazamaji wa Matole TV, ni dabi ya Kariakoo imemalizika kwa Yanga kumfunga mtani wake Simba Sports Club goli 1-0, goli ambalo linatukutanisha na shabiki huyu wa Simba. Brother, mambo vipi?
Safi vipi?
Karibu Matole TV, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Selemani Abdalla maarufu Ndonya.
Unaitwa Ndonya.
Ndonya. Yeah.
Ndonya, umeushuhudia mchezo na mkipoteza. Unahisi nini kilikuwa tatizo leo mpaka mkapoteza mechi ya leo?
Tatizo uwezo wa kocha wetu bado hauendani na timu yetu, kwa sababu ukiangalia kama kipindi cha pili sabu zake hazikueleweka. Yaani kocha wetu anakosea kwenye sabu. Sabu zake zinakuwa za kuishusha timu, sio za kuipandisha timu.
Sababu ipi imekuchanganya?
Sabu kama mtu kama Kijili sio kuingia kucheza Kijili na Kapombe pamoja. Ilitakiwa kama unafanya sabu ya Kibu, inatakiwa watu kama kina Chasambi wapange pa wacheze. Yeah.
Kwa hiyo unahisi sabu za mwalimu ndo zimewaumiza leo?
Sabu za mwalimu ndio zimetumiza, kwa sababu ukiangalia sabu zake sio nzuri. Matokeo ndo kama vile unaona. Uwezo wa kocha bado ni mdogo sana. Yeah.
Hii ni mara ya 4 mmepoteza mbele ya mtani wenu. Hamuoni kwamba mnauafifisha ule upinzani?
Yaani hapo ndipo changanya kishenzi yani.
Kwa nini?
Yaani mara nne mfululizo hajawahi kutokea, sijawahi kushuhudia. Ndio kwanza misimu hii miwili mitatu hii ndio nashuhudia. Sijawahi kushuhudia matokeo kama haya. Lakini haya yanatangusha kutokana na ubora wa timu wenzetu wako vizuri. Kuanzia uongozi, makocha wao mpaka wachezaji. Sisi wachezaji tunao, lakini sema ndio viongozi naye ndani kwa ndani kuna ugomvi. Ukiangalia kocha uwezo kufanya timu hana uwezo huo, kwa sababu kocha mzuri anakuwa kwenye sabu, lakini kocha sabu zake hazieleweki. Unatoa mshambuliaji unaingiza mkabaji. Unatafuta matokeo, unatafuta kufungwa.
Umesema ndani kwa ndani kuna ugomvi wa viongozi. Ugomvi upi huo unaomaanisha?
Upo ugomvi mwenyekiti na kwenye bodi, sema baadhi ya watu hawajui, lakini kuna ugomvi mwenyekiti na bodi. Bodi haitaki mwenyekiti. Hata na baadhi ya wanachama anataki mwenyekiti. Kwa hiyo ndani ya Simba kuna msuguano. Sema baadhi ya wengi hatujui, lakini ndio kitu kama hicho.
Kabla ya mechi mashabiki wengi wa Simba walionekana wana imani kwamba leo ndio ilikuwa siku yao ya kumfunga mtani wao. Unahisi nini kinabadilisha mtazamo wao wa kabla na baada ya mechi?
Kinabadilisha kwa sababu ndio kama nilivyokuambia, uwezo wa kocha ni mdogo, kwa sababu inapofikia hatua kufanya sabu tu anaharibu. Yaani ikifika hatua tu kufanya sabu, kocha anaharibu. Anatoa mshambuliaji, anaingiza beki. Unakuta timu haifunguki, timu inaelemewa.
Unahisi ubora wa Yanga leo ulikuwa kama ambavyo umeizoea
Yanga kwa bora sana.
Yanga?
Hakuwa bora sana.
Lakini kapata matokeo.
Sasa kama matokeo kwa udhaifu wa kocha, hesabu zake za nini zisizo na msingi.
Sababu unahisi sabu za mwalimu wa Yanga ndo zimewaua?
Yaani unapomtoa mshambuliaji ukamuingiza mkabaji, na maana wewe sasa wewe umeshinda, unakwenda kutafuta sasa ku defense, maana yake anamana pale ushambulie tena. Ndio maana Yanga anakuta dakika za mwisho kipindi cha pili wanashambulia kutokana kocha hana hesabu mzuri za kuifanya timu ijipambanue kule mbele, hata na mbele asisogee huku kwetu.
Unahisi mechi hii ndio inatosha kusema kwamba mmetoka kwenye mbio za ubingwa?
Mapema sana, bado sana. Kwenye ubingwa bado sana. Kwenye ubingwa tumo.
Mwanzoni mashabiki walisema mechi hii inaamua ubingwa.
Hii kwa mtazamo wao, lakini mimi mechi bado, kwa sababu kuna mechi 20 kitu huko mbele. Unaona Yanga ameshinda. Ina maana Yanga atatuzidi sisi. Sawa. Atatuzidi pointi 5, si ndio? Bado game inaendelea.
Kwa hiyo neno lolote la kuambia viongozi wako ili kuhakikisha kwamba wakati mwingine mkikutana na mtani wenu mpate matokeo.
Cha kuambia viongozi wangu, kwanza kocha hatuna.
Kocha,
Kocha hamna. Kocha hana uwezo. Kwa sababu kocha mwenye uwezo angalia kwenye mbinu. Kocha wetu mbinu hana. Za kuifungua tena, za kufanya timu anyway iwe strong hana. Kocha akishaanza sabu tu timu lazima ivurugike. Akishaanza sabu tu timu lazima ipotee.
Kwa sababu unavyomtoa beki, unavyomtoa mshambuliaji unamuingiza beki, na maana gani? Unaiua timu.
Asante sana, endelea kusubscribe Matole TV.
Ah, pamoja.